Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Beki wa Yanga Abdallah Shaibu Ninja amesema anasubiri kupigiwa simu na uongozi wa klabu hiyo ili aweze kusaini mkataba mpya tayari kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya michuano ya kimataifa ambayo wenyewe wamekuwa washiriki wa pili baada ya Simba Sports Club ambao ndio mabingwa wa Tanzania na baada ya kuipa nafasi Young Dar es Salaam Africans ya kushiriki mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Ninja alisajiliwa na Yanga msimu 2017 2018 akitokea timu ya taifa ya Jang'ombe ya Zanzibar ambako kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake wa miaka miwili ya kuitumikia timu hiyo. Amezungumza na Dream Online visiwani Zanzibar. Ninja amesema malengo yake ni kuendelea kuichezea timu hiyo anayojiandaa pia na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Ninja amesema kiu yake kubwa ni kuendelea kuichezea soka ama kucheza soka la kulipwa nje ya Zanzibar ili kukuza kipaji chake, ambako kwa sasa anaendelea na mazungumzo na klabu mbalimbali ambazo kama watafikia mwafaka basi huenda akatimkia huko kwa ajili ya kuonesha kiwango chake kunako timu nyingine na vingine pia, ikiwa ni katika wakati pia kuonesha ni kwa kiasi gani anaweza kuonesha uwezo wake huo ambao ameweza kuonesha Tanzania na anatamani kuonesha nje ya Tanzania. Amesema kuwa akifanya mazungumzo na klabu za Tanzania na nchi nyingine na kwamba dili lake likikamilika atakwenda kuanza maisha mengine ya soka, kwani yeye amezaliwa kwa ajili ya soka na atafanya soka mpaka pale atakapoona kwamba tayari inatosha na mengine mbalimbali. Lakini Ninja amekuwa ni miongoni mwa mabeki wazuri tofauti na matukio yake ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani ikiwa ni pamoja na utovu wa nidhamu, lakini Ninja ameendelea kuwa kiwango kikubwa na uwezo mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha akiwa ndani ya Young Dar es Salaam Africans. Lakini hata hivyo amesema kwa sasa anaipa nafasi kubwa Yanga, kwani anaamini bado ana kiwango kizuri cha kuchezea soka katika klabu hiyo, huku akisema anatamani kucheza kunako klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa shauku na moyo mkubwa wa kuendelea kuichezea Young Dar es Salaam Africans ikiwa ni pamoja na kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kila laheri Ninja katika kusaini kwako mkataba mpya, huku akisubiri kupigiwa simu na uongozi wa klabu hiyo kwa ajili ya kwenda kusajili ama kusaini mkataba mwingine mpya kuongeza zaidi kwenda kuitumikia timu hiyo baada ya kuweza kusajiliwa 2017 2018 na kucheza kwa misimu miwili ama miaka miwili sasa. Anasubiri tena kama atapewa nafasi hiyo, lakini mpaka sasa bado nehi, yani hakuna nafasi hiyo ambayo ameweza kuitwa kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba mwingine mpya. Mimi naitwa Kevin Novati, cheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV mpaka taarifa na kupokea taarifa kila sehemu ama kila kona ya Tanzania.